Bwana Sospeter Bajana baada ya miaka 15 na Azam FC imefika tamati sasa, anaondoka na kwenda zake kutafuta changamoto mpya zikitajwa tajwa Mbeya City, JKT Tanzania, lakini tutakwenda kuona wapi ambapo atakwenda kuweka maguu.
Fanya.
Alikuwa ni mchezaji wa namna gani wakati yuko Azam FC? Kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa na alikuwa ni mtaalam kwa kiasi gani kwa nafasi ambayo alikuwa anacheza na amekamilika kwa zile sifa za nafasi yake kwa kiasi gani, Bwana Ngoso Msigo?
Yeah, kwanza ni mchezaji ambaye yuko aggressive. Ninaposema aggressive ni mchezaji ambaye matukio yake mengi anaendea kwa nguvu. Lakini pia ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye kila 50-50 challenge anaingia bila kuwa na wasiwasi, na utaiona hiyo hata kwenye rekodi yake ya majeraha. Amekuwa akipata majeraha mara kwa mara kwa sababu hahofii migongano pale ambapo anastahili kwenda kushinda pambano, aenda kung'ang'ania kwamba akashinde pambano. Kwa hiyo kwenye nafasi yake ya kiungo,
Kitu ambacho pengine anatakiwa kiboreshe.
Yes, by the way hiyo ni nzuri, lakini lazima uwe ni mzuri sana kwenye timing, kwa sababu sifa ya kiungo yoyote mzuri ni kuhakikisha kwamba anashinda mapambano mengi sana, either yawe ya ardhini au ya hewani, kwa sababu unaposhinda yale mapambano maana yake una retain possession kwa ajili ya timu yako. Sasa usalama pia ni sehemu ambayo nastahili kuizingatia, kwa sababu unaweza ukashinda pambano lakini usiendelee na mchezo. Na nadhani hiyo iliwakuta Azam wakati wapo na Dabo msimu juzi, wakiwa wameanza kuwa na fine form, yeye na Yazaidi wameshatengeneza pacha nzuri. Alipoumia yeye ikabidi tena waanze kutengeneza pacha nyingine na mchezaji mwingine tena. Mtasingwa by the way ndio alitengeneza pacha nyingine ambayo ilikuwa by the way na yenyewe ilikuwa tena kuwa nzuri. Kwa hiyo yeye alikuwa ni kiungo ambaye ana central midfielder totally destroyer, anaharibu mipango ya wapinzani, anaweka pressure kuanzia kwenye sanduku la mpinzani, alafu Yaya Zaidi akiwa kwenye eneo la Azam mbele ya back four anaanzisha mashambulizi kutoka kwenye yale maeneo. Lakini pia alikuwa anaweza kupiga zile shots za rebounds nje ya box. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza akapiga shots na akafunga Azam. By the way, kwenye mchezo wa msimu juzi yeye aliweza kuwafunga Mashujaa vizuri sana na shuti la mbali sana wakiwa away, na walikuwa hawapati sana matokeo away, lakini aliweza kuwasaidia. Lakini pia alienda Tanzania Prison akaweza kufanya vivyo hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri sana kwa sababu anakupa advantage ya kukanyaga maboksi yote, anafunga, ana assist, lakini pia anaweza kupora mipira. Sehemu ambayo yeye anastahili kuiboresha zaidi ni kwenye passing.